Aprili 7 mwaka huu, Tanzania itatimiza mwaka mmoja tangu kifo cha Steven Kanumba. Usiku wa kuamkia Jumamosi hiyo ya Pasaka haitasahaulika kamwe kwa mashabiki wa filamu Tanzania. Asante kwa kukua haraka kwa mawasiliano ya simu na mitandao ya jamii kama Facebook na Twitter. Habari zilianza kuenea haraka mithili ya bluu inavyoingia kwenye shati jeupe. Wengine waliokuwa wamezima simu zao ili kufurahia usingizi wao pasipo na kusumbuliwa na ujumbe ama miito ya usiku, waliamka na kuzikuta habari kwa majirani, redioni ama baada ya meseji zilizokuwa pending kuingia, Kanumba hatukunaye tena. Nini? Ni swali ambalo wengi waliliuliza kwa sauti ya kupaza kuashiria jinsi walivyoshtushwa na habari hiyo. Kuanzia asubuhi ya Jumamosi Aprili 7 mwaka 2012, mada iliyokuwa imetawala katika mitandao ya kijamii hususan Facebook na Twitter ilihusu kifo cha Kanumba. Navyo vituo vya redio na runinga vilibidi visitishe matangazo ya kawaida na kufanya vipindi maalum kwa kuwahoji watu wa karibu na Kanumba ili kuyajibu maswali mengi yanayovizunguka vichwa vya wananchi wengi wanaomfahamu. Mamia ya watumiaji wa mitandao ya kijamii waliendesha mjadala mrefu kueleza ni kiasi gani wameumizwa na kifo cha Kanumba, msanii wa filamu ambaye pasi na shaka ndiye aliyekuwa na mafanikio zaidi kuliko msanii yeyote katika tasnia hiyo iliyochipukia kwa kasi. Chanzo cha kifo chake kilidaiwa kutokana na ugomvi kati yake na mpenzi wake ambaye ni mwigizaji wa filamu Elizabeth Michael maarufu kwa jina Lulu. Kwa wengi, taarifa za kuwa kumbe Kanumba na Lulu walikuwa wapenzi zilifahamika katika muda mbaya kabisa. Ilidaiwa kuwa Lulu alikwenda nyumbani kwa Kanumba na baadaye kukazuka ugomvi. Vyanzo vingine vinadai kuwa ugomvi huo ulitokana na Kanumba kuchukizwa na mazungumzo ya simu aliyokuwa akiyafanya na mtu ambaye inadaiwa ni mwanaume. Wapenzi hao waliingia chumbani na baadaye Lulu kumfuata mdogo wake Kanumba aliyekuwa akiishi naye kumwambia kuwa Kanumba ameanguka. Alipoenda alimkuta kaanguka huku akitokwa na povu mdomoni na kuamua kumuita daktari wa Kanumba kisha kuchukua uamuzi wa kumpeleka hospitali Muhimbili ambako ndiko alikofariki dunia. Taarifa zingine zilidai kuwa Lulu alimsukuma Kanumba na kuangukia sakafuni. Lulu alijikuta akikaa mahabusu Segerea kwa karibu robo tatu ya mwaka kabla ya kutoka kwa dhamana hivi karibuni baada ya kesi yake kubadilika kuwa ya kuua bila kukusudia. Kifo chake kiliwaumiza wengi, kuanzia watu wa kawaida, wanasiasa, watu wenye nafasi kubwa kwenye makampuni nchini na wasanii wenzake. Mtoto wa kiume wa Rais Jakaya Kikwete, Ridhiwani Kikwete, aliandika, "Steve, what a loss. Tumepoteza mtu wa kuigwa na nyota katika tasnia ya filamu inayochipukia na inayoajiri maelfu ya vijana. Sala zangu ziende kwa familia ya Kanumba na kwa mamilioni ya mashabiki wake ndani na nje ya nchi. Mimi nikiwa mmoja wao. Umekuwa mwigizaji mkubwa zaidi katika kipindi chako nchini mwetu. Utakoswa na mamilioni. Umeondoka mapema mno." Mwamvita Makamba ambaye ni ofisa katika kampuni ya Vodacom aliandika, ingekuwa ngumu kutokitamani kipaji chake kikubwa. Huku mwanamitindo Fabiana Matata akisema, nimeamka na kukuta habari ya kusikitisha. Pumzika pema Kanumba, rafiki na mtu wa nyumbani. Ni huzuni, maisha ni mafupi sana. Salamu nyingi za rambirambi ziliendelea kumiminika kutoka kwa watu mbalimbali akiwemo Hasheem Thabeet ambaye ni mchezaji wa kulipwa wa kikapu katika ligi ya mchezo huo nchini Marekani, mbunge wa Bumbuli January Makamba, Zitto Kabwe, Nancy Sumari, kituo cha televisheni cha Afrika Kusini Channel O na wengine wengi.
Hakuna asiyemfahamu Steven Kanumba nchini Tanzania. Hata kwa wasio wapenzi wa filamu nchini hawakuweza kuikwepa sura yake. Jina lake lilikuwa likiendelea kutajwa na watu wa rika mbalimbali. Kifo chake kwa wengi bado kinaonekana kama ndoto, na mashabiki wake wakiendelea kuamini kuwa ataamka kwenye ndoto hiyo. Mbaya ni kuwa hatorudi tena. Steven Kanumba alikuwa ni kijana mwenye kipaji na mtu aliyewashawishi waigizaji wengi Tanzania na Afrika Mashariki kwa ujumla.
Well, kusema ukweli, mi naweza kusema kwamba mimi nisingekuwa movie star kama isingekuwa Kanumba. Mimi nisingejiingiza kwenye mambo ya filamu kama isingekuwa Kanumba, kwa sababu yeye ndo alioniingiza kwenye masuala ya movie. Mimi kwanza nilikuwa sijui hata kwamba nina talent ya kuigiza. Nilikuwa yani I didn't know that I could do that, kwa sababu from there kwanza ni ndo nilikuwa niko fresh from Miss Tanzania, unajua eh? Kwa hiyo ni mimi nilikuwa tayari nimeshajiweka kwamba mimi I'll always be a model, na mimi hapa my plans from Miss Tanzania mwaka wangu ukiisha naenda into modeling. Kwa mimi hata sikufikiria kwamba nitaingia into acting. Nilikuwa tunawaangalia kwenye TV, naangalia movie zao, napenda and that's it, lakini sikuwahi kufikiria kwamba na mimi siku moja nitakuja kuambiwa action na nitaambiwa cut. Unaona? Lakini thanks to him, thanks to this brother, akaingia in my life na akaniintroduce kwenye tasnia ya movie. Kusema kweli, in the beginning nakumbuka tulikaa, akaniuliza, hivi unaweza ukalia? Nikamwambia no. Kwanza yani nilishtuka, nikamwambia naomba please usiniingize kwenye movie, mimi siwezi. Akaniambia no, mimi nimekuuliza tu unaweza ukalia? Nikamwambia mimi nalia mpaka nikiudhika. Akaniambia je, unaweza ukafanya yani ukaact kama mama mlokole au mwanamke mlokole au mwanamke ambaye ameshika dini sana? Nikamwambia hii mimi Muislamu, unipeleke kwenye ulokole wapi na wapi? Akaniambia no, nikikuangalia I see you got talent, na ndio maana nikakwambia mimi sioni uniqueness yangu, lakini mtu ambaye ananiangalia anaweza kaona kwamba I got this uniqueness. Kwa hiyo alivyoniangalia akaniambia kwamba nikikuangalia naona kwamba una talent, unaona, lakini haujajitambua bado, lakini mimi I'm going to bring this talent out, nitakuintroduce kwenye movie. Nikamwambia I cannot do movie, unaona. Akaniambia you will do this movie kwa sababu mimi sioni mtu mwingine yote, utafanya wewe. Ndo akanipa script ya Point of No Return. Kunipa script ya Point of No Return, nimeenda nayo nyumbani, nasoma ile role ya Dina, nikasema Mungu wangu siwezi, unaona. Akaniambia no, kesho utakuja, nitakuintroduce kwa bosi wangu, utaona naye, utaongea naye and then we'll know from there. Nikamwambia okay. The next day tukaenda kwa Mtitu Game pale, bosi wake alivyoniona tu akasema huyu ndo Dina. And I'm like no, mimi naogopa, yani I was still scared, unaona, kwa sababu yani sijui, yani sijawahi kujipicture kwamba nita act, yani sijui yani, unaona. Kaniambia no, you will do good, unaona. Kwa hiyo I was scared na nini, yani mpaka zile process zote za kuingia kambi, yani ikawa ni kwa sipo, yani it's not me. Na kuja kujigundua kwamba kweli kumbe this is not a dream, this is real. Siku hiyo ambaye tunaanza kushoot scene ya kwanza.
Ameacha urithi ambao unahitaji kuendelezwa. Amechangia kwa kiasi kikubwa mafanikio ya tasnia ya filamu Tanzania, tasnia inayomkosa kwa kiasi kikubwa. Mwongozaji wa filamu nchini Sales Mapunda anamwelezea Kanumba kama mwigizaji mwenye thamani zaidi kwenye Bongo Movies. Kwa upande wa Bi Vicensia Shule ambaye ni mtengenezaji wa filamu, msanii wa sanaa za maonesho na msomi wa PhD anayefanya kazi katika idara ya Fine and Performance Arts Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, anasema pengo la Kanumba halitozibika. Anasema sio rahisi kwenye kuigiza kufanya substitute kama kwenye mpira, kwa sababu kila mtu ana mwonekano tofauti na mvuto tofauti. Anasema kuna vitu vya tofauti ambavyo Kanumba alivifanya ukilinganisha na waigizaji wengine, labda kwa kizazi kinachokuja. Kwanza ni kwa sababu alicheza filamu nyingi ambazo anadhani mpaka sasa hakuna anayefikia idadi yake. Pia anasema Ni kwa sababu Kanumba ametokea katika msimu wa mapinduzi ya filamu ambayo yalianza mwaka 2000 kwa Tanzania, ingawa nchi zingine zilitangulia kidogo. Kwa waliokuwa wakimfahamu, Kanumba alikuwa mpole na rafiki na mwongeaji wa taratibu, mtu wa kujichanganya na mkimya. Kwa watoto ambao tafiti zinaonyesha kuwa ndio wapenzi wakubwa wa filamu za Tanzania, kifo kilimchukua shujaa wao. Walimuona kama mfano halisi wa mtu aliyefanikiwa na wangependa wakiwa wakubwa waje kuwa waigizaji kama yeye. Watoto hawa na wapenzi wengine wa filamu nchini wamempoteza mtu aliyekuwa akibandika tabasamu katika sura zao kwa uigizaji wake mahiri katika filamu. Mwenyezi Mungu alimjalia kipaji cha uigizaji na akaanza kukikuza katika umri mdogo kwa kuigiza darasani. Uigizaji ni kitu kilichokuwa kwenye damu yake, hivyo aliamua kujiunga na kundi la Kaole kwa ajili ya mafunzo ya uigizaji na pia kupokea mafunzo ya masuala hayo kutoka kwa Dr. Nyoni wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Kipaji chake kilionekana katika tamthilia zilizotayarishwa na kurushwa katika kituo cha ITV ambazo miongoni mwake ni Jahazi, Dira, Zizimo, Tufani, Sayari, Taswira, Gharika na Baragumu. Ujio wake uliziongezea utamu tamthilia hizo zilizokuwa maarufu sana kuliko filamu. Mara nyingi aliigiza kama kijana maskini lakini aliyejaliwa kipaji kikubwa cha kupambanua mambo na busara nyingi kiasi cha kuwa kipenzi cha kina dada wenye uwezo katika tamthilia hizo. Pamoja na kuwa maarufu katika tamthilia, kipato alichokuwa kilipwa hakikuweza kuendana na umaarufu wake uliokuwa ukienea kwa kasi nchini. Aligundua kuwa kipaji chake kitamfikisha mbali kama akijiingiza kwenye uigizaji wa filamu na kutupa karata yake ya kwanza katika filamu iliyoitwa Haviliki. Tangu hapo milango ikaanza kufunguka mmoja baada ya mwingine. Kila filamu aliyokuwa akiitoa ilipendwa na wapenzi wa filamu na kumfanya kuwa mwigizaji mwenye filamu zinazouzika zaidi nchini. Kuthubutu kwa Kanumba kulimpelekea kupata mafanikio makubwa si tu nchini bali katika bara zima la Afrika, pamoja na kufanikiwa kuwa na kampuni yake mwenyewe ya filamu. Jitihada zake na za wasanii wengine wa filamu wenye hadhi yake zimepelekea Tanzania kuwa nchi inayojulikana sana barani Afrika kwa filamu zake zinazopendwa na pia kuendeleza kukuza lugha ya Kiswahili. Hakuna aliyewahi kuwaza kuwa siku moja waigizaji wa Tanzania watakuja kuigiza pamoja na wale wa Nigeria ambao wao walianza kitambo. Dar to Lagos ilimfungulia mipaka barani Afrika na kuthibitisha kuwa yote yanawezekana. Kanumba alikuwa amefikia kuwa nyota wa Afrika nzima, hasa baada ya kufanikiwa kuigiza katika filamu moja na Ramsey Nouah ambaye umaarufu wake katika filamu barani Afrika hauna kifani. Devil's Kingdom ilithibitisha kuwa sasa Kanumba amefika mbali na ni tishio kubwa kwa wasanii wa Afrika nzima.
You failed to deliver the sacrifice on time.
I am going to report this to the high level.
Forget it.
Wewe hupaswi kunifanyia hivyo mimi mwanaume mwenzako. Mpenzi wangu, nimesha kwamba hiki ni kipindi cha mpito, mambo yatabadilika. Leo niko katika hali hii, kesho hali itakuja kuwa nzuri.
Sasa wewe ukiendelea kuwaza kuhusu hivyo vijisenti vyako, sijui kama utafika popote.
Kwa hiyo unamaanisha mimi niibe?
Kama unaogopa mimi siwezi kuwa na wewe tena.
Now I'm going to take you to where you can get what you're looking for.
I don't fear the devil.
What do you know about the devil?
According to Bible teachings,
The Bible was wrong from the very first chapter, and it is difficult to give a satisfactory hope to mankind.
the devil was an angel created by God.
You're wrong.
Inatia majonzi makubwa kwa kuwa Jumanne ya tarehe 3 Aprili mwaka 2012 kupitia ukurasa wake wa Facebook aliandika kuwa Devil's Kingdom itaonyeshwa katika jumba la sinema la Silverbird mjini Accra, Ghana.
Hiyo ni ishara kuwa jina lake lilikuwa linaenea kwa kasi katika nchi zilizo mbali kijiografia na Tanzania. Kulikuwa na taarifa kuwa Kanumba alikuwa amesaini mkataba ambao ungemfanya awe star kuliko wote Afrika Mashariki. Kwa mujibu wa nyaraka zilizofikia mtandao mmoja, mkataba huo ulikuwa mnono na ulisainiwa mida ya saa 11 jioni. Akiongea kutoka Hollywood, Marekani, meneja wake wa kimataifa Prince Richard, ambaye ni mzaliwa wa Ghana, alisema kuwa mkataba huo ungemfanya Kanumba aigize filamu tatu ambazo hata hivyo hakusema angelipwa kiasi gani na zingeshutiwa mjini Accra, Ghana. Filamu ya kwanza iliitwa Bleeding Sunshine na trailer ilifanyika Accra mwezi Oktoba mwaka jana. Filamu hiyo ingefanyika Accra, Misri, Dubai na kwingineko duniani. Japo haijulikani Kanumba angeigiza uhusika gani, angekuwa Mtanzania wa kwanza kuigiza filamu za Hollywood na angeigiza na mastaa wanne wakubwa wa Marekani. Habari zilidai kuwa filamu hiyo ingezinduliwa Marekani, Canada, Uingereza, Afrika Kusini, Ghana, Nigeria na hatimaye nyumbani Tanzania. Katika movie ya pili, Kanumba alikuwa amechaguliwa kuigiza kwenye filamu ya Hollywood iitwayo President's First Love akishirikiana na Rose Ndauka na Lucy Komba. Filamu hiyo kuhusu kiongozi wa Afrika ingefanyika nchini Ghana kuanzia Julai na Agosti mwaka jana. Richard alisema filamu ya tatu ambayo ingeanza kufanyika kabla ya filamu mbili za kwanza ilikuwa inaitwa Charity, ambayo ingeanza kushutiwa Aprili 14 na kumhusisha pia mwigizaji wa Kitanzania Lucy Komba. Tarehe ya kuigiza filamu hiyo iliingiliana na mwaliko aliokuwa ameupata kutoka kwa tamasha la filamu la San Francisco, ambako alitakiwa kwenda kuzungumza uwezekano wa Bongo Movies kuonyeshwa kwenye tamasha la mwaka huu. Bahati mbaya, Kanumba hakwenda. Kifo cha Kanumba kilikuwa ni pigo kubwa kwa Richard na timu yake nzima. Kwa mujibu wa Richard, Kanumba alifanikiwa kuzipa heshima filamu za Tanzania kuliko mwigizaji mwingine yeyote. Mapenzi yake ya kushirikiana na wasanii wengine wa Afrika hayakuwa na mshindani. Hata hivyo, mpango wa kuzitoa filamu hizo utaendelezwa kwa kutafuta mtu wa kuziba pengo la Kanumba. Kwa mujibu wa Richard, alivutiwa na filamu za Tanzania baada ya kusoma makala kwenye gazeti la The Citizen isemayo Bongo Movies Can Go Places. Tangu hapo hajaacha kuzifuatilia na lengo lake ni kuzipeleka mbali. Kama Kanumba angekuwa hai, filamu za Tanzania zingekuwa mbali sana. Kwa namna yoyote ile, mshumaa wa maisha ya Kanumba umezimika mapema mno. Hakuna atakayeliziba pengo lake. Tasnia ya filamu nchini ilipata pigo kubwa kulihimili. Tanzania ilimpoteza mpeperushaji muhimu wa bendera yake katika majukwaa ya kimataifa. Watoto ambao ni mashabiki wake wakubwa wataendelea kumkumbuka Kanumba. Mashabiki wake kwa ujumla watazikosa filamu zake zilizokuwa zikisubiriwa kila filamu mpya inaposambazwa. Ulikuwa ni msiba mkubwa sana nchini. Mazishi yake yalikuwa makubwa kiasi cha kuzishangaza hata nchi jirani.
Kanumba nilifanya naye kazi, lakini at the same time alikuwa ni rafiki yangu sana, na at the same time alikuwa kama kakaangu, kwa sababu yeye ndo alinitambulisha kwenye sanaa na yeye ndo alionitoa. Na kwa jinsi nilikuwa namjua Kanumba, yani mpaka sasa hivi, yani angekuwa mbali sana, kwa sababu Kanumba alikuwa ni mtu ambaye alikuwa anajiamini. Yani in short kwangu Kanumba alikuwa kama hero, ni mtu ambaye alikuwa hakati tamaa, hata akifanya hivi akaanguka, watu watamcheka, atafanya nini, lakini at the end akasimama kama he never give up. Na kule kulimsaidia kufika mbali sana. Ndio maana tukaona anajitangaza kwenda huku kwenda huku kwenda huku, yani na uhakika mpaka sasa hivi Mwenyezi Mungu alikuwa ameweka hai ba Tanzania, mimi sanaa ya Tanzania ingezidi kuwa juu zaidi hapa tulipo. Yaani yeye ndo alinitambulisha kwenye game ya sanaa, kupitia Kanumba ndio watu wakanijua mimi. Kanumba nifahamiana naye kwenye harusi nakumbuka ya Cloud, na hapo nilikuwa tayari nimecheza na Ray, nakumbuka scene moja movie kama sasa tayari. Kwa hiyo pale kupitia ile kwa sababu nilikuwa nishamjua, kwa hiyo akanitambulisha kwa Kanumba. From there basi akanipa ofisini, wakanifanyia interview na nini. Basi akaniona na uwezo na kipaji, yeye ndo kunisha hiyo kama yeye ndo nikacheza. Nakumbuka movie ya kwanza Saturday Morning nilicheza kama supporter main character ambao nilicheza mimi Medi na Ishabui. Lakini kutokana na udhaifu wangu ulivyoonekana, mimi udhaifu wangu nikiangalia ni mchanga, lakini udhaifu utasema watu wasanii wakubwa wale. Kwa hiyo nikapewa Crazy Love as the main character na nikacheza naye yeye na Emedi as the main character. Nilichokuwa naomba au nashauri, kwa sababu mwenzetu pia alikuwa ameshafungua njia na upana wa movie tofauti na zamani, sanaa ilikuwa haithaminiki, lakini sasa hivi sanaa iko juu sana, na yote Kanumba ndo alifungua hiyo njia, kujitangaza, mara leo kama Taranse, kufanya nini, yani kajitahidi kuiweka ni sanaa ya Tanzania kujulikana kimataifa. Kwa ni watu kimsingi kwamba na sisi tufuatishe ile njia ile ambayo mwenzetu alishaifungua, na sisi tuifuatishe tuweze kuenzi kumuzi vizuri.
Jina langu naitwa Steven Kanumba, ni msanii wa filamu hapa Tanzania. Hakuna anayetakiwa kuteseka kwa ajili ya njaa ama kupoteza maisha kwa sababu ya njaa, hasa katika karne hii ya 21. Watu wote ni sawa, tusaidiane na tuisaidie Afrika. Viongozi wetu waisaidie Afrika na wote tuwe kitu kimoja, tuisaidie Afrika kutokana na balaa hili la njaa.